Sasa tumekuja tutambulishe mradi. Kama ambavyo mnafahamu, watoto wetu walikuwa wanavuka ng'ambo ya pili kwenda kupata elimu yao ya sekondari. Sasa tukasema tusogeze huduma karibu, kwa maana watoto wapate elimu ya sekondari wakiwa mazingira ya hapa hapa, wasilazimike kuvuka maji. Lakini pia wakiwa kule wanapovuka maji wanapata changamoto mbalimbali wakiwa kwenye lile ziwa wakati wanavuka. Sasa zile changamoto tuziepuke, na tunategemea watoto wetu wakisoma hapo vizuri, na mimi ninavyowafahamu Wasukuma wangu, hao watoto karibia wote wataenda chuo kikuu. Wao unasema uongo? Sasa tukasema tuje tuutambulishe mradi huu. Mradi huu utakuwa na madarasa yasiyopungua 8. Kutakuwa na maabara ili watoto wetu pia wasome masomo ya sayansi. Lakini pia kutakuwa na jengo la ofisi kwa ajili ya walimu na matundu ya vyoo ya wanafunzi na walimu. Sasa nikasema tuje tuutambulishe mradi huu ili msiseme mradi ni wa mkurugenzi au mradi ni wa mheshimiwa diwani, mradi ni wa kwenu. Na ndio maana tumekuja hapa tutambulishane na tutaonyeshana eneo ambalo tunaenda kujenga mradi. Lakini niwaombe sana ndugu zangu ushirikiano. Niwaombe sana ushirikiano. Naona kabisa mradi bila watu bingwa kama nyinyi hatutoboi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nimeangalia umbali, tumetoka Kayanga saa 1 na tumeingia hapa saa 6 kasoro kama 10 hivi. Sasa tunategemea na vifaa navyo vitakuwa vinatoka mbali. Serikali imetuletea hela milioni 584, lakini utakuta katika utekelezaji kwa sababu ya umbali inaweza ikawa changamoto. Ndio maana tulikuwa tunaomba sapoti. Hela hii ambayo amepewa Mililo ndio hela hii anapewa ambaye anafanya kazi pale Kayanga mjini ajenge shule. Kwa hiyo unaona kuna utofauti huo. Huku kuna umbali, lakini tulikuwa tunasema hatuwezi kukataa mradi kwa sababu ya umbali. Mengine sisi wenyewe tutafanyeje? Tutajadiliana kwa pamoja na kubaliana kwa pamoja. Na nadhani mheshimiwa diwani alifanya hiyo kazi sana. Na nawashukuruni sana kwa kukubali, kwa sababu ameniambia namna mlivyojadili. Mradi wetu tunategemea uchukue au utekeleze ndani ya siku 90 mpaka 120. Kwa nini ndani ya siku 90 hadi 120? Ili tuweze kusajili kidato cha kwanza mwaka 2027 watoto wetu waanze kusoma hiyo shule. Kwa hiyo ndio maana tunakuja na tutashirikiana sana tujenge mradi kwa spidi ya 4G, ili baada ya hapo watoto wetu wakitoka pale wanateremka pale wanasoma, na baada ya hapo sasa kwenda vyuo huko ndo watatoka sasa nje ya nini, ya Mililo. Kwa hiyo ndio maana nasema nije mimi mwenyewe, nije na timu, ili tuje tuzungumze pamoja, tukubaliane pamoja na tutembee pamoja kama timu ili kuweza kuleta mafanikio. Lakini ndugu zangu Wasukuma mimi nawajua, tunafuga sana ng'ombe, si ndio? Sasa tukasema tukijenga hapa shule peke yake, watoto wakienda nyumbani, wakifika nyumbani wanaambia kachunge kwanza ng'ombe au kafate ng'ombe, si ndio, malishoni. Sasa tumesema ngoja tutaendelea kuiomba serikali tupate na mabweni ili watoto kazi yao iwe kusoma tu, kuchunga watu wachie sisi wazazi, si ndio? Wakati tunatekeleza huu mradi kwa maana ya madarasa na ofisi na maabara, tunaendelea kuenda kuiomba serikali tuweze kupata mabweni ili watoto wetu wakae hapo, na naamini wakishakaa hapo hii shule ndio itakayokuwa inaongoza Karagwe kila mwaka.
Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.